Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Naongea rais wa taasisi Mwarabu Mweusi Foundation yenye ara ndogo, lakini sababu kubwa nilikuwa sijaielezea ya kuandaa tuzo hizi. Kila jambo lina sababu. Taasisi yangu kazi yake ni kuchunguza utendaji, na inapobaini kuna utendaji bora, hapo hapo inatoa tuzo. Sasa basi, mpelelezi wetu wa mkoa anastahiki kupata alichokipata kutokana na utendaji wake wa kazi. Niko naye kwa muda mrefu toka alipohamishiwa katika mkoa huu. Niliweza kufuatilia, na kwa bahati nzuri basi, unajua ukiwa mwema ni mwema tu. Ukikaa kwenye tangawizi, ukikaa kwenye kahawa unapata habari, alkasusu mujarabu. Sasa nikiwa pale nikasikia bwana huyu mpelelezi wa mkoa hapa kabila gani? Mimi sasa nikajifanya kama simfahamu. Nikamwambia bwana mimi sijui. Watu wakawa wanasema da bwana huyu jamaa bwana ukiwa na kesi bwana hanaga kona kona. Nikauliza kona kona gani? Yani hana mbambamba wanasema, yani hana mambo ya ajabu ajabu. Yeye anataka kitu kifanyeje? Kinyoke. Hii mara ya kwanza. Kenda sehemu nyingine tena nikasikia sasa shida kwamba kama alivyosema Sheikh hapa, watu wengi hawamfahamu na yeye hana tabia zile za kujitaka kujionyesha onyesha kwamba mimi ndio fulani hapa katika mji huu. Hii mambo huyu bwana hana. Sasa kwa kufanya hivi sifa zake zinazagaa katika mkoa wa Singida na wilaya zake za pembeni. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akusimamie na uendelee kuchapa kazi, utumikie katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kunichagulia au kwa kutuchagulia katika mkoa wetu wa Singida viongozi bora. Ili uwe kiongozi bora ni lazima upokee vitu kama hivi kwa wananchi wale wanaoona. Sasa basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameniletea RPC mpya katika mkoa huu wa Singida, lakini sasa ameshaanza kuwa mwenyeji. Nilipoletewa nikauliza ametoka wapi? Jiji aliyonielekeza ni jiji lenye fujo. Sehemu aliyokuwepo inahitaji mtu mchapakazi hasa ili uweze kutuliza. Wakaniambia bwana hapa hali ni shwari, ameondoka hapa na sisi wenyewe tunasikitika, jembe limeondoka, limehamia mkoani Singida. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea jembe. Lakini pia tukitoka kwa RPC tunaingia kwa afisa uhamiaji mkoa wa Singida. Huyu bwana alihamishiwa hapa, lakini kabla ya hapa alikuwa anachapa kazi katika mikoa mingine. Kwa kuwa taasisi yangu kazi yake ni kutembea, kuwa ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida. Inaweza kwenda sehemu ambayo wewe hujui kama iko pale inafanya kazi ya kuangalia kiongozi bora ni yupi. Kwa ikabaini kwamba huyu mtu aliohamishiwa hapa ni mtu mzuri na mchapakazi vizuri kabisa. Lakini kabla hajahamishiwa hapa kulikuwa na afisa mwingine hapa alikuwa anashirikiana na jeshi la hapa la uhamiaji. Mimi mwenyewe natoa ushuhuda, pasipoti yangu mimi nimeipatia hapa Singida.
Makofi kwetu.
Kuna mtumishi mmoja naomba mlie lazi nimtaje, anaitwa Nyembo. Nyembo, simama utoe salamu. Mimi sijui jina lako na kujua kwa jina hilo tutoa salamu. Huyu kijana ni mtu mwema sana katika utumishi. Aliweza kunipokea na akaniambia utapata huduma na muda uliopanga wa kusafiri utasafiri. Na kweli taratibu zile baada ya kukamilika niliweza kupata kile ninachokistahili kukipata. Sasa basi huyu ana mkubwa wake, ina maana tabia za mkubwa wake ndio amemwambukiza huyu kuwa na tabia njema.
Makofi kwake.
Sasa wanastahili kupata tuzo. Kwa hiyo ndio maana nimepeleka tuzo katika jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo hizi sababu mzitambue, tuzo hizi zimetoka kwa sababu gani? Ni utendaji bora wa kazi. Kwa hiyo niwaombe pia ndugu zangu wote tuendelee na utendaji mzuri na tuendelee kuwa na ushirikiano, amani na upendo na umoja, ndiyo nchi yetu ya Tanzania inaleta amani. Baada ya kusema haya niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.